Zaidi ya familia 300 kutoka kijiji cha Nyadina, kaunti ya Kisumu wamehama makwao baada ya mto Sondu kuvunja kingo zake na nyumba zao kufurika. Mazao pia yameharibiwa shambani sawia na mifugo ambao wamesombwa na maji ya mafuriko. Na kama anavyotuarifu sasa Laura Otieno, waathiriwa wametoa wito kwa serikali kubuni suluhu ya kudumu ili kuzuia mafuriko ya mara kwa mara.
Ndio taswira katika kijiji cha Nyadina, eneo bunge la Nyakach, kaunti ya Kisumu. Kando na kukosa makao, wakazi sasa wamesalia kuvua samaki wadogo ili kupata lishe baada ya mashamba yao kugubikwa na maji. Zaidi ya ekari 500 ya mazao zimeharibiwa shambani.
Shamba zimeharibika huku, maragwe zangu zimeharibika. Mwezi wa pili, mwezi wa kwanza watoto wanaenda shule. Sasa hata nimeshindwa watoto wataenda shule aje? Juu hiyo ndio nilikuwa ninategemea nikisavuna niuze nipate karo ya shule.
Jamni olalo dhigi maji yote haijapatikana. Si maji ilikuja kwa boma, fagia ng'ombe yote na mbuzi na kile kitu. Makuku meenda na maji. Masufuria, watu hawa hawana hata masufuria. Tafadhali leteni hata masufuria wapige ndani unga yenu mnaleta hiyo. Hakuna hata sufuria imeenda na maji yote.
Vyanzo vya maji pia vimechafuliwa, huku familia zaidi ya 300 sasa zikikodolea macho hatari ya mlipuko wa magonjwa.
Mwezi ya April, August na December ni maji kila siku. Ugonjwa hapa ni mingi. Hawa watu wanahara seriously because maji ni mbaya. Wanatabika, hawa iko na malaria. Watoto wanajaa kwa nyumba hiyo, watoke nje. Malaria ni imezidi.
Na hospitali hata tunaenda ng'ambo, hatuwezi pata hata dawa. Kama gavana yetu Peter Anyang' Nyong'o na tuko na Senate Tom Ojienda, vile tuliwachagua wakati wa kampeni, warudi waangalie wenye waliwachagua.
Hata tuseme saa hii mtupe pesa, mtujengee, ingalao tu bado inakuja inaharibika. Sasa cha muhimu sana chenye tunataka vile tunaweza tulia hii maji.
Huku Wakenya zaidi wakiathirika na mafuriko, wakazi wa eneo la Nyadina wanaitaka serikali kuweka vigezo vya maji ili kuwaepushia madhila haya. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.